Nakusama na mayo kwa tabia zako mbaya, nakusama na mayo kwa tabia zako mbaya, nakusama na mayo kwa tabia zako mbaya, nakusama na mayo kwa tabia zako mbaya.
Halo. Wa alaikum salam babangu, wa alaikum salam baba. Asi twashukuru alhamdulillah yuko wazima. Ah, babako anaamka ana homa kali kweli leo. Asa mimi sina mapeni hata ya kumpeleka hospitali. Watumana. Haya baba, haya. Ah, mwanangu, Mwenyezi Mungu akuongezee. Mwenyezi Mungu akujalie huko uliko upate vya kukutosha na vya kubakia. Baba, Mwenyezi Mungu akuongezee kila unalolitaka la heri akupe mwanangu. Haya baba. Haya. Maskini mzee wa watu mume wangu. Nishambandika jihoma la ghafla. Audhu billahi. Haya. Hata zije za Katari situjilie vinono.
Nakusama na mayo kwa tabia zako mbaya, nakusama na mayo kwa tabia zako mbaya, nakusama na mayo.
Ah, bi mkubwa. Asalamu alaykum mama.
Alaikum salam baba.
Za asubuhi.
Nzuri baba, sijui wewe.
Nashukuru. Na ndo kuelekea hivyo.
Si wajua tena kushakucha hivyo baba.
Kweli. Lakini mama, kama kuna siku nimeamka na njaa ni ya leo sasa. Sikia bonge la njaa. Kama nimekamuliwa vile. Alafu vipi? Kwa leo hapa pikwi chai hapa?
Mimi huwa nachukia yaani kuharibia mudi yangu asubuhi asubuhi, sipendi Rama. Nachukia kweli haki ya Mungu.
Lakini mama, Mtoto kuuliza mama chai si jambo la kawaida.
Yaani Rama huwezi acha. Uache kabisa. Nani mke wako hapa sasa akupikie chai? Si uende jikoni ujipikie mwenye chai huko. Wewe vipi lakini? Kutafuta utafutiwe, kupikiwa upikiwe. Namna gani wewe kujitendekeza kiasi hichi? Tafuta mke uoe.
Nakusama na mayo kwa tabia zako mbaya, nakusama na mayo
We Aisha. Aisha. Odi. We mama Kemishi we. Mama Kemishi.
Wasemaje bwana na asubuhi hii?
Ah, asubuhi gani mtoto akiota lalaje mpaka saizi Aisha? Eh? Mtu nalala kambe hapo umeweka maid hapo Aisha.
Tena tuheshimiane.
Ah ah.
He.
Amko pike chai bana.
Mambo ya kurauka asubuhi asubuhi wasipendi, nashakwambia.
Aisha, hebu nikuulize. Bado kuniambia pia baba hata kunywa chai leo.
Na kama baba atafunga leo.
Hebu nisikize kwa makini sasa Aisha. Maanake naona sasa ujeuri wako ushaanza kupanda. Fanya hivi, mimi natoka naenda zangu nihangaikoni. Lakini nataka nikirudi nisipate lawama kama za jana. Okay, sawa. Acha mimi jipange mbele mbele. Wewe lala tu kama bibi ya rais hapa.
Kwa raha zangu, nenda kajipange.
Mother X.
Mazoezi yameisha. Na tumbo nayo yadai. Itabidi nifike home nikamange. Sababu sister nafikiri kashapika sasa. Do, wacha nende zangu.
Oh, Mama Jane.
Niambie Mother X, mambo.
Poa, safi tu.
Hali.
Za mida.
Mnyamaza. Nashukuru sijui wewe. Niko ishika hiyo. Hapo nipatie mkate mkubwa, sukari nusu, nipatie na Blue Band ya 10 na majani ya shilingi 5.
Hii pesa haitoshi, na lesi ya 15 bob iko wapi?
Kapotea rafiki yangu.
Sasa Mama Jane, ningekuwa sikuhesabu hii pesa, siliko ushaniibia tayari.
Singeweza kuibia, lazima tu ningekuambia mama.
Siwezi mimi urafiki na biashara huwa sipendi. Jika ulijui hilo. Na uniletee hiyo balance yangu usisahau tafadhali, sitaki kusukumana na wewe. Ndio nishakwambia hivyo.
Nakusamana mayo kwa tabia zako mbaya.
Nani?
Ni mimi. Wow, baby.
Ngoja ngoja.
Mambo vipi?
Poa.
Mamkaje?
Sijambo.
Huyu Mother X yupo?
Hayuko, ashaenda dukani.
Na mzee Omari.
Pia hayuko, tena mngekutana pale. Kwani ungefanya nini?
Baby. Eh? So ngoja hata nikae chini mwanzo.
Ukafanya nini? Si nishakwambia kama una la msingi usije hapa nyumbani.
Sasa sikiza. Hivi nimefanya vibaya kukuja kuona wewe pamoja na mtoto wangu?
Tena ufanya vibaya sana. Yaani ile ya kwanza ilikuwa bahati mbaya. Hii ya pili si nitambaa makusudi.
Baby. Eh? Nisifikie hapo.
Wewe sema kilichokuleta haraka haraka uende zako.
Okay. Nimepata kazi.
Ndo kazi gani?
Kansela yetu alikuja kutuchukua. Na sasa tumeandikwa katika youth service. Na mimi niko 100% sure yule kansela alikuwa amenilenga mimi. Ni lazima atanipatia ukubwa, atanipatia cheo. Lakini mpenzi wangu, kuanzia jana mpaka wa leo, dakika hii unavyoniona, sijala chochote wala kuonja kitu.
Kwa hivyo
Please, naomba kama kuna chai angalau nipatie nikanwe.
yani mimi hapa mwenyewe ni mzigo. Umenipolea mzigo wako walelewa hapo, utosheki.
Baby.
Hakuna cha baby, wewe ndo afaa uende katume huko niletee mimi.
Okay.
We vipi?
Angalia, zile pesa zote za youth service zinaingia kwa akaunti yangu.
Ndo ufanye sasa uje unioe rasmi hapa.
Okay.
Wajua mimi sipendi vile ukidharauliwa.
Sawa, najua. Haipiti hata mwezi hata moja. Sawa, haipiti mwezi moja. Mimi nitakuja kutolea mahari, nakuja kutolea posa. Ushapata?
Alafu unajua nini? Mother X namkatia zake na Mzee Omari pia namkatia zake. Rama mimi namfanya dereva wangu. Masudi naye mimi nampatia kazi.
Wewe kweli baby mpata kazi.
100% kazi ipo. So wani, mimi naomba unielewe.
Sawa basi, nisamee. Chai ilikuwa imeisha.
Sasa itakuwaje mpenzi wangu?
Yala. Nitakupelea Masudi, lakini ufanye haraka kwa sababu hii ndio mida yake.
Wallahi utakuwa umefanya vizuri sana.
Usubiri.
Nakusama na mayo Mother X, kwa tabia zako mbaya Mother X, nakusama na mayo Mother X, kwa tabia zako mbaya Mother X, nakusama na mayo Mother X, kwa tabia zako mbaya Mother X, nakusama na mayo Mother X, kwa tabia zako mbaya Mother X, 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 Mother X,
Na ufanye haraka.
Mother X, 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 Mother X.
Okay, thanks.
Waisha, changu iko wapi?
Basi kaka, hata salamu ama uone kama kuna mgeni.
Mgeni kitu gani? Huyu ni mgeni huyu. Hebu niambie changu iko wapi, mimi nahisi njaa bana.
Basi chai imeisha, naipika saizi yangu tuna baba.
Na yeye ndio kunywa huyu nitoka na wapi? Ha? Haiwezekani mimi nikose chai hapa, alafu wajinga wajinga wengine waje kunywa chai tu bure bure hapa. Ha?
Lakini shemegi yako.
Shemegi kitu gani? Mimi huwa sijaona mahari mimi bwana. Ha? Alafu wewe dadangu mzalishe, wewe na viguu vyako toke huko ujiletee hapa chai yangu pia unywe. Haiwezekani kabisa.
Sikiza wewe, tuheshimiane mimi na sawa? Tuheshimiane kabisa. Ala, sister yako nimemzalisha na chai yako nimekunwa. Utafanya nini?
Kwa hivyo unanipandisha muri hapa nyumbani, si ndio? Hapa makejani.
Utafanya nini?
Subiri.
Nini wewe bwana?
Sawa nini?
Ala ba, tusikorogane kabisa bwana.
Nenda bwana, sitaki balaa. Nini Masudi? Yaani uwe mimi basi.
Nini?
Ni uwe nini? Ni uwe nini?
Makinika wewe.
Hey!
Wewe tulia wewe na nini kwani? Si tulie. Ah, wewe unini?
Wewe Masudi, moyo huyo dada yako sawa?
Kwenda hata pele wa mapenzi wewe nitakuja haribu shingo yako siku moja.
Hebu kwenda huko.
Wewe na wewe makinika siku moja nitakuja kuvunja shingo wewe.
Njoo nivunje. Mwenye alikuwa aniletea habari nzuri haja kunioa, ushakuja kuniharibia.
Habari nzuri gani habari za kishetani hapa?
Hebu kwenda.
Oh, sweetheart.
Ah, umeniweka.
Wala hata baby.
Umeniweka sana.
Kazi. Kazi mama, usijali kuhusu hilo. Otherwise vipi?
Poa.
Mtoto anaendelea aje?
Jambo.
Wacheza cheza? Kweli?
Yacheza. Umemsikia eh?
Hilo tekele nimepata ni la kishua.
Footballer huyu.
Dume huyo.
Babe, sikia.
Naam.
Napigiwa simu muhimu kweli, mzigo wangu ushaingia.
Cheki imefanya kupiga simu kuambia kwamba ninakuja mida hii hii, ni kwamba nina jambo la muhimu muhimu sana nataka kuelezea. Jambo la muhimu sana ningependa nikwambie. In fact hata sitaenda hata huko ndani.
Uninulia nyumba nini?
Wala hata haijafikia huko. Ila ni jambo la msingi na la muhimu zaidi. Yeah, ningeomba basi tuende nikuelezee ili wewe uende na kazi zako na mimi pia nirudi zangu kazini. Maana kusema cha ukweli, yule mwenye nimemwachia gari simwamini hata dakika moja. Kwa hivyo twende basi nikuelezee.
Haya, sawa. Rama, unipigia simu unitia wasiwasi kweli.
Naam.
Alafu ulivyoniambia una mambo muhimu. Alafu vile unkuja hapa pia we mwenyewe una haraka. Ela kwema.
Anita, kwenye nimetoka ni kwema. Ila hili jambo la nilikwambia kwamba la msingi ndio nataka nikuelezee, ndio nimefanya nimekuja haraka na mpaka kwa mida hii. Songa karibu basi nikuelezee jambo lenyewe nimefanya nikakuja hapa. Anita,
Eh? Alikuwa nakuuliza, mbona untumana na simu hii lakini wewe? Sio wajua kuwa hii line hii simu hii anayotumia sana ni Masudi. Na sio mjua Masudi mambo yake. Masudi huwa hapatikani. Leo ni kwa bahati leo eh. Alikuwa kwenda zake mazoezi. Eh? Rafiki yako yupi huyo? Hiyo nyumba niliyokuonyesha ndio nyumba ile ile plot niliyokununulia wakati ule ukituma na zile pesa kwa mara ya kwanza. Ukaniambia mama hizo pesa ni za plot. Mimi nilikwenda nikanunua plot. Ulipotumana pesa za ujenzi, kadhalika mimi nikaanza ujenzi haraka. Vile vile nilivyoagiziwa na fundi ndivyo nilivyonunua. Hapana baba, ile nyumba ni yako. Labda nyumba kufanana. So jua tena watu siku hizo waiba staili za watu. Hapana baba, siwezi kufanya hivyo mwanangu, hapana.
mimi nataka kuoa Anita.
What?
Yeah, nataka kuoa Anita.
Rama, are you serious?
Very serious.
Hey.
Anita, kumbuka kwamba wewe unajua fika kila kitu kulingana na familia yetu. That's why nimefikia huu uamuzi wa kukuoa wewe Anita.
Ndio maana kuanzia mwanzo sikutaka kuolewa. Rama, wewe ni Mswahili, mimi ni Mbara. Alafu isitoshe mimi ni mwanamke ambaye nina watoto. Mimi ni mke mkuu kwako.
Wewe huolewi na Mswahili, unaolewa na mimi Rama. Mama mwenyewe asubuhi amenielezea kwamba nitafute mke nioe. Kwa hivyo sina haja ya kuchagua mwingine wakati wewe upo.
Exactly. Exactly. Mamako amekwambia utafute mke uoe, lakini si mke mkuu. Sawa, ninyi Waswahili mwa wasichana wanawali, si mimi mke mkuu, mimi mtu na watoto wangu. Mimi siwezi toka hapa na watoto wangu mpaka kwenu. Watu wako watafikiria vipi? So watasema mimi nakuletea mzigo. Mimi sitaki shida na familia yako Rama.
Anita, hapo unakufuru. Hapo unakufuru. Wale ni watoto, si mzigo. He, Anita, mimi watoto mbona nimeridhia kukuwa nao toka awali. That's why nikakubali hata wewe.
Rama, mimi sioni shida ya maisha tunaoishi mimi na wewe.
Maisha hayako sawa Anita kama venye unafikiria. Anita, labda tu nikuulize swali. Tuko wanaume wangapi katika nafsi yako?
Rama.
Niambie kama tuko wangapi katika nafsi yako.
Sasa hizo stori za jaji, eh? Wewe unajua ni wewe peke yako.
Sasa kama ni peke yangu, mbona basi uwafiki ama kuridhia na hili swala langu la wewe kukuoa?
Mbona sasa uletea mambo?
Hii ni kwa ajili ya kuwekea heshima wewe na kwa heshima yangu pia. Imagine sometimes nakuja kwako mchana, jioni, mara natoka usiku huku kwako, sometimes hata nalala huku. Unafikiri watu wa familia wananichukuliaje mimi?
Rama, hii hali niko nayo sahi, eh? Anytime mimi nitajifungua. Just give me time, eh? Give me time. Hili swala umekuja nalo la ghafla. Siwezi kuamua hivi hivi tu. Give me time, Rama. Rama, leo ni Friday, nataka kwenda kuchukua mzigo. Give me time, please.
Anita, nimefika kukupa wakati ufikirie kuhusu juu ya hili swala. Na ulifikirie pia umuhimu wake. Sawa baby. But don't stress yourself that much. Eh?
Now you're talking.
Okay. Yote ni kwa ajili ya afya hata ya mtoto. Please. Come on.
Sawa.
Naweza kusindikiza.
Kwa nini? Twende.
Mimi nataka wewe ukitoka huko ukija, hii nyumba niwe nishaimaliza kila kitu, twakufanyia harusi. Ukitaka kurudi huko sasa, watu mana pesa baba na kujengea gorofa. Watu one watu. Ah, siwezi kufanya hivyo mwanangu mimi. Wewe mwanangu nakuzaa mwenyewe mwanangu, miezi 9 tumboni. Mimi nina uchungu baba. Fundi asema pale juu pale ndo pambakia. Sasa vile vitu ataviandika, alafu atanipa, nitakutumania. Alafu wewe utumane hizo pesa. Hae, kabisa. Usiwe na wasiwasi mwanangu. Hakuna neno babako. Kitoa mapena atapelekwa hospitali. Atakwenda. Atakwenda. Haya. Haya baba. Au usiwe na wasiwasi mwanangu. Haya, baki na uzima. Hapa kazi ipo. Hapa kazi ipo. Haya. Nasema ninanunua kiwanda. Nasema ninajenga. Akija namuonesha nyumba ipi? Hapa nini ninunue kiwanda na nijenge kwa haraka. Pesa nazitoa wapi? Hiyo pesa ya kujengea naitoa wapi? Nini Masudi tena? Mbona wanijia na pumzi juu juu, kuna nini?
Madha vipi bana? Mbona Aisha ndalisha hivi yani? Yaani yuko tayari kunywa mimi chai ampatie jamaa lake chai yule.
Mbona sikuelewi kumetokea nini kwani?
Mimi natoka zangu zoezi madha huko. Baharini nafika na nyumba sebuleni pale nampata Aisha na jamaa lake pale wanakunywa chai. Nauliza vipi chai, ananiambia ati chai imekwisha. Alafu sipendi mateso mama wajua.
Ungekuwa wajishughulisha, watafuta kibarua, ukaacha na mambo yako asijue ya usanii, mambo ya uhuni uhuni haya. Wenzako wale pale koroga zege wale pale. Haya matatizo yakupata kweli wewe?
Madha, mimi ni mwana hip hop bwana mama. Na najua kabisa iko siku mambo yatajipa mama. Alafu mimi sipendi kuongea sana mama wajua. Hebu niachie dume mimi nikashibe mbele mbele.
Mimi sina mapeni, utakula jioni.
Eti hauna mapeni nitakula jioni. Kwa hivyo ina maana yani hakuna kitu. Toka asubuhi hujauza chochote.
Sina. Nakuuzia wewe.
Kwa hivyo uko tayari wale kule wale. Wale watu wa nje wale, lakini mimi mwanao mwenyewe nikose chakula. Ni sawa. Alafu kwa ukilijua basi. Ukisikia nimeenda vunja mtu shingo maana nimeua mtu kule, usinilaumu. Hapo ndo utajua kazi mimi umuhimu wako mimi mwanao ni nini.
Yaani utaua. We Masudi. We Masudi. Nasema na wewe. Hebu njoo hapa maneno gani unayozungumza hayo? Yaani hiyo shilingi 100 tu ndio kufanya wewe kufanya vitu vyote hivi. Shika, usinitafute kisirani chako hapa. Ondoa kisirani chako hapa. Nenda.
Alafu mwambie yule mtoto wako nampenda yule. Nitakuja vunja shingo mimi.
Wacha kunizoea Masudi. Masudi acha kunizoea wewe. Jala gani Mungu wangu? Watu wazaa mimi nanya.
Wacheka wenzako kwa sababu wametiwa mimba, uelewe wanavyokula hao ndivyo unavyokula wewe. Kama uli wanavyokula basi ungewacheka vizuri sana we. Lelele we binyanya, we binyanya, wawacheka wenzako kwa sababu wametiwa mimba, uelewe Vyokula hao ndivyo unavyokula wewe. Kama uli wanavyokula basi ungewacheka vizuri sana we. La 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 we binyanya.
Baba.
Naam, nashukuru tusikie.
Ujambo? Shikamoo.
Marhaba, hali vipi?
Salama, nakuona endelea na gita lako makini. Taratibu.
Najiburudisha vipi mama kwa jambo?
Ana neno mzima, nashukuru.
Karibuni basi.
Asante. Nakuja kumwangalia Aisha, sijui nimempata yupo.
Aisha umempata?
Nimempata. Haya basi, wacha nikamwangalia kidogo tu.
Umempata, yuko ndani na mwanawe. Sawa.
Ah.
Nakusamana mayo kwa tabia zako mbaya, nakusamana mayo kwa tabia zako mbaya,
Mashallah. Mtoto kajazika kama mamake. Mtihani hii mzee Omari mimi. Haya.
Ero, umeshakuja?
Mama. Ndio mama, nimewasili kabisa.
Wewe.
Karibu.
Oh. Lakini leo mbona umechelewa hivyo?
Mama, mimi ndio nilikuwa kusafia ya mwisho. Yaani hakuna mtu mwingine amebakia, ni mimi tu. Vitu ni ndio nabakia hii tu, hakuna ingine mama.
Sasa Ero, mbona vitu vyote nilivyokutuma sivyo ulivyoniletea?
Mama,
Nimekutuma samli umeleta mafuta, nimekutuma mchele umeleta pampers. Nini sasa lakini?
mama yeyo. Kawaida yangu nikienda kule nimepatia hii jamaa receipt ile jamaa ya kuuza. Kapatia ile receipt naandikia mimi. Yeye kakawekea vyombo hii. Na hii ndio hii ya mwisho mama, hakuna vyombo vingine, hata hakuna kitu kingine tena mama. Shika karatasi.
Mpelekee Mmeru, umwambie nataka vitu hivi.
Sasa mama,
Na ukipoteza hii usirudi hapa.
hakuna mtu mwingine anabaki huko, hakuna kitu kingine. Hii ndio mama ina mwisho hii.
Nenda umpeleke huyo Mmeru, kama hana vitu vingine akupe pesa zangu niletee.
Nabadilisha.
Urege hapa na vitu vingine.
Unasema mimi nisirudi
Sitaki story.
Baba.
Na mama.
Namsafirisha rafiki yangu hapa. Naja, mission lala.
Sawa, hutachelewa.
Naja sasa hivi.
Sawa. Sara, ukirudi nisalimie sana mamako.
Nitamsalimia tu, usiwe na wasiwasi.
Haya.
Nishafika kwanza hizi.
Haya.
Haya, kwa heri.
Sawa.
nakusamana mayo kwa tabia zako mbaya, nakusamana mayo
Kuona mume wangu.
Uniona ngifanya nini mimi?
Lakini mbona babaika sana mume wangu? Una nini wewe?
Ni vile ulivyosema kwamba umeniona na shangaa, uniona nikifanya nini mimi kwani?
Mimi sasa wanipa mashaka manake kila nikikuangalia si kawaida yako hivyo ulivyo. Una nini kwani?
Nimefanya nini? Umeniletea hizo sigara mimi?
Mimi habari ya sigara sitaki kujua, nataka uniambie ulikuwa wafanya nini? Nini umefanya?
Nashindwa mimi ninafanya nini kwani mimi mwenzi?
Mimi nakujua vizuri sana bwana wewe. Ukishafanya mambo yako ndio uko hivyo. Nisubiri nikajimwagie maji alafu unaje unieleze vizuri.
Mke wangu wewe.
Tena nakwambia nikirudi hapa utaniambia vizuri nini umefanya. Utanielezea.
nakusamana mayo kwa tabia zako mbaya, nakusamana mayo kwa tabia zako mbaya,